Habari za saizi tena mwanafunzi wangu, unaendeleaje? Video ya kwanza natumaini umeiona, na kama hujaiona ningetamani uangalie kwanza hiyo kabla hujaendelea na hii hapa, kwa sababu ile pale itakupa utangulizi mzuri na kukuandaa kuendelea na video hii hapa na video zingine ambazo zinakuja. Nijitambulishe tena, jina langu ni Neema Loy na ni mwalimu wako. Kuna vitu vichache ambavyo ninapenda uvifahamu kama kijana wa umri ambao unao sasa, ili kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kufanikiwa, kwa sababu kuna namna ambayo kama hautakaa vizuri unaweza ukapoteza dira, na ni rahisi sana kufanya hivyo, na wakati mwingine hata uelewi kwamba umepoteza dira, unakuja kutambua baadaye, muda umeshapita kabisa. Kwa hiyo nisingependa kuona kama wewe ni wa kufanikiwa unaacha kufanikiwa. Ninatamani kuona unafanikiwa, na Mungu ametuweka mahali hapa au ametufanikisha ili tuwasaidie pia wadogo zetu wale ambao wanapenda kufanikiwa na wao wafanikiwe. Na ndio maana nikasema lazima nikufikie ili ujifunze kitu, na vile vitu ambavyo unajifunza uvifanyie kazi. Sasa leo nitakwambia vitu vichache ambavyo ukiwa nyumbani usivifanye kabisa. Tena vitu vingine ambavyo nitakwambia usivifanye ni vitu vya kawaida kabisa, ni vitu ambavyo watu wengi wanafanya. Kwa hiyo ni rahisi kujikuta na wewe unafanya, lakini kwa sababu nitakwambia ni vitu vibaya kufanya, basi baada ya kujifunza kuwa usifanye na usifanye, kwa sababu havitakusaidia, vitaharibu uwezo wako wa kiakili, uwezo wako wa kuwasiliana, uwezo wako wa kuwa mtu fulani ambaye ni wa maana. Si unakumbuka katika video ya kwanza tulikubaliana au uliniambia kwamba unataka kuwa mtu wa maana, si ndio? Sasa hivi ndio vitu vya kuzingatia kama kweli unataka kuwa mtu wa maana. Kitu cha kwanza kabisa, usiongee KiswaNglish. Sasa nitakufundisha KiswaNglish ni nini. KiswaNglish ni mchanganyiko wa Kiingereza na Kiswahili. Nitakuja kutoa video nyingine kufafanua zaidi kuhusiana na hilo, lakini kwa sasa nikwambie KiswaNglish ni ile hali ambayo mtu anaongea sentensi moja anaweka Kiingereza, Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili. Sasa KiswaNglish kina ubaya gani? KiswaNglish kina ubaya kwa namna mbalimbali nyingi sana. Sababu zingine naweza hata nisiweze kuzielezea katika hii video fupi. Lakini madhara ya kwanza ya KiswaNglish, inaharibu uwezo wako wa kuwasiliana. Tukiangalia wasanii mbalimbali, hata viongozi wa siasa, hata baadhi ya walimu wanaongea KiswaNglish. Labda nitajaribu kuongea KiswaNglish, nikufundishe KiswaNglish kilivyo, na pia nitakuwekea mifano mingine ili uweze kujua KiswaNglish kikoje. Mtu anasema, of course, leo nilikuwa na kazi lakini by the way sikuweza kumaliza. Unaona nimetumia neno of course na neno but. Hayo maneno si ya lazima kabisa katika hiyo sentensi ambayo nimezungumza. Alikuja hapa but hakutaka kuzungumza na mimi. Hiyo ni sentensi ya KiswaNglish. Ingetosha tu mimi kusema kwamba alikuja hapa lakini hakutaka kuzungumza na mimi, au ingetosha kusema he came here but he didn't want to talk to me. Si unaona nimeongea aidha sentensi ya Kiswahili au sentensi ya Kiingereza. Ili kufahamu ni lugha mbaya huwezi kutumia hata katika kujibu mtihani. Sasa kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya watu kuzungumza KiswaNglish. Sababu ya kwanza, unakuta labda mtu hajui sentensi nzima kwa Kiingereza. Na sababu ya pili ni kwa sababu labda anataka kuonesha kwamba na yeye ameenda shule. Lakini hiyo sio njia nzuri ya kuonyesha umeenda shule. Mimi nimesoma na nimeishi Marekani ambapo tunazungumza Kiingereza usiku na mchana. Lakini hakuna mtu ambaye anaona KiswaNglish ni Kiingereza. KiswaNglish ni KiswaNglish. Kwa hiyo ukiongea KiswaNglish, atakayefikiria unaongea Kiingereza ni yule ambaye hajui Kiingereza. Labda inawezekana labda bibi yako au sijui nani.
Yoyote, labda mtu ambaye afahamu Kiingereza au hajawahi kwenda shule, unaweza kumdanganya na Kiswanglish. Lakini ukikaa miongoni mwa watu ambao wanaongea Kiingereza, mtu kama mimi au mtu kama yoyote kutoka labda nchi ambazo zinazungumza Kiingereza, atakuona unaongea Kiswanglish. Tena Kiswanglish kinaonekana ni kibaya kuliko hata mtu ambaye anaongea Kiingereza chote lakini anakosea kosea. Na vile vile kwenye Kiswahili utakuwa hukai, hiko sio Kiswahili, Kiswahili chenye mchanganyiko sio Kiswahili. Na ndio maana hata ungekuwa unajibu mtihani wako hauruhusiwi kuongea hiyo Kiswanglish. Kwa hiyo ili kuboresha lugha yako na ili kuboresha uwezo wako wa kuwasiliana, lazima ujifunze kutumia Kiingereza sahihi au Kiswahili sahihi. Usijaribu kufanya mazoezi ya Kiswanglish. Na jinsi unavyotumia Kiswanglish kuongea muda wote itakufanya siku ya siku ushindwe hata kuongea Kiswahili kabisa. Na kushindwa kuongea Kiswahili sio sifa nzuri. Kwa mfano, kuna watu ambao watoto wao wameenda kwenye shule nzuri, labda niseme, umeona mtu anafanya hivi, manake ananukuu, na hiyo nukuu ni ya huenda ikawa kweli au sio kweli. Kwa hiyo kuna watu ambao wameenda kwenye shule ambazo ni shule nzuri na wazazi wao wanasema, mwanangu hawezi kuongea Kiswahili. Huo ni ujinga. Kama wewe ni Mtanzania unatakiwa kujua kuongea Kiswahili. Na sio Kiswahili tu, unatakiwa pia kujua lugha zingine. Na tunaposema lugha zingine hatumaanishi Kiingereza peke yake, unatakiwa kujua kuongea Kichina, Kijerumani, na huu ni muda mzuri ambao unaweza hata kujifunza maneno mawili matatu ya lugha mbalimbali. Unatakiwa pia kuijua lugha yako. Kama unaongea lugha za nyumbani kama Kimasai, Kichaga, unatakiwa uijue ile lugha, kwa sababu ipo siku utasafiri, halafu itakuwa dili kubwa sana kama unaweza kuongea lugha yako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona sina haja ya kujua lugha hii. Hapana, kila lugha ni muhimu. Kiswahili ni muhimu, Kiingereza ni muhimu, Kichina ni muhimu, Kijerumani ni muhimu. Na hizi lugha unapoongea, hakikisha unazungumza kama ambavyo zinazungumzwa na wenye lugha hiyo. Manake kama ni Kiingereza, zungumza Kiingereza ambacho kinaongewa na wanaozungumza Kiingereza kama lugha yao ya kwanza. Na ni vipi utajifunza hicho Kiingereza ambacho kila mtu anakiongea huko katika nchi za watu wanaoongea Kiingereza? Ni kwa kutumia YouTube, kwa kutumia hicho kifaa ambacho umekishika. Hicho kifaa ambacho unatumia kuangalia kina Diamond Platnumz na stori za umbea za kina Tanasha sijui na sijui Wema Sepetu na hawa watu wengine wote wasanii hawa waweke pembeni. Hawa hawatakusaidia kabisa. Tena watu wengine wanakuja na stori za kushawishi, hazina kichwa wala miguu, lakini wanakufanya unapoteza muda wako unawaangalia. Hautakiwi kupoteza muda wako kuangalia. Na ndio siku ya siku hata unajifunza Kiswanglish badala ya kujifunza Kiswahili au kujifunza Kiingereza sahihi. Kwa hiyo ninakushauri uhakikishe kwamba unatumia lugha vizuri. Nitakuja kufundisha namna ya kuepuka kuongea Kiswanglish pamoja na mazingira ulionayo. Lakini angalau ujue kwamba Kiswanglish ni lugha mbaya sana. Kitu kingine ni kuandika kihuni. Kuna watu wengi sana wanapenda kuandika kihuni. Kuandika kihuni ni kuandika lugha katika hali ambayo sio ya asili yake. Kunaweza kuwa na maelezo zaidi kufafanua hilo, lakini nitoe mfano. Wakati tunaongea tunasema vipi, na kuandika tunaandika vipi, ambao ni VIPI. Lakini kuna mtu ataandika V na P akimaanisha vipi. Hiyo lugha sio nzuri. Kwa mfano, nitakuja kufundisha jinsi ambavyo nimepata fursa ya kwenda kusoma Marekani na jinsi ambavyo uandishi wa barua pepe ulivyo muhimu na uandishi mwingine wowote, hata ukiwa unawasiliana na watu wa kawaida tu, kama ni marafiki labda kutoka Marekani, Uingereza na sehemu kama hizo. Utaona jinsi ambavyo wanajali kuwasiliana vizuri na kuandika vizuri jumbe zao. Maneno kama sasa unaandika eti ksaksa, eh? Hicho ni kitu kibaya sana, na nitakuja kuelezea ubaya wake zaidi. Lakini ujue kwamba unapotumia lugha hivyo, kwanza kabisa itatokea wakati unahitajika kuwasiliana vizuri na hautakumbuka maandishi ya neno. Hutaweza kuandika Kiingereza vizuri, utakosea kosea hata hicho Kiswahili wakati unaandika ujumbe, Na ni kosa baya sana kukosea ujumbe wakati unaandika. Labda inaweza isiwe kosa au inaweza ikawa si issue kubwa kwa watu wa Tanzania, lakini ni issue kubwa unapowasiliana na watu wakubwa au watu kutoka nchi zingine. Inaonyesha kwamba wewe kidogo akili zako sio nzuri. Mimi nimeshuhudia mpaka maprofesa ambao wanaandika vituko, na ni maprofesa lakini sio wa vyuo vingine, wa kutoka Tanzania. Nimeshuhudia walimu ambao wanaandika vituko hata kwenye posti zao za Facebook wameandika vibaya. Mtu anaandika u, anaandika u. Hatusemi u, tunasema u, na u ni y o u. Kwa hiyo utaona watu wanaposti huko ma Facebook, utaona watu wanaposti labda Instagram, utaona watu wanakutumia message wanaandika vibaya. Usijaribu kufanya hivyo, sawa? Usijaribu kufanya hivyo kwa sababu huko kutakuondolea uwezo wako wa kuwasiliana. Kuna kutengenezea kilema ambacho kitakuja kukugharimu maisha yako yote. Kuna watu tayari wanagharamika lakini hawajui kwamba wanagharamika. Kuna watu mimi siwezi kuwasiliana nao kwa sababu ya utumiaji mbovu wa lugha, kwa sababu mimi tayari ni mtu ambaye ninajiheshimu na ninaheshimu matumizi ya lugha pia kama ninavyojiheshimu mimi mwenyewe. Kwa hiyo na wewe uheshimu lugha, jifunze sasa hivi. Usikubali kuenda na mkumbo wa kuandika lugha vibaya. Uandishi mzuri, kwanza kabisa mimi nilijifunza kwa mkuu wangu mmoja wa shule ambaye pia ni mkuu wangu wa kazi kwa sasa. Ni mwalimu ambaye anaandika vizuri sana. Kuna wakati nikiwa mwanafunzi nikawa nimemtumia ujumbe wa simu na alivyonijibu ni tofauti na mimi nilivyoandika. Niliandika andika lugha vibaya, lakini alivyonijibu alitumia lugha vizuri sana. Nilishangaa kwa nini anatumia lugha hivyo. Hakuniambia kwamba lugha yangu ni mbaya wala nini, lakini baadaye nilikuja kuona kwa nini anaandika vile. Yule ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye anaheshimika na kila mtu. Na ninafikiri ni kati ya watu ambao wanatambua umuhimu wa kuandika lugha vizuri. Mimi nilikuja kufahamu zaidi umuhimu wa kuandika lugha vizuri baada ya kusafiri. Mara ya kwanza japo nilijifunza kutoka kwa mkuu wangu wa shule anaandika vizuri, kwa kumuona tu anaandika vizuri, lakini sikuelewa sana. Sikujua sana kama kuna umuhimu wa mimi kuandika lugha vizuri. Sasa nimeshakuambia vitu viwili muhimu ambavyo hutakiwi kuvifanya kabisa ukiwa nyumbani au ukiwa peke yako katika safari yako ya kuwa mtu wa maana. Usikubali kuandika kihuni na wala usikubali kutumia KiswaNglish. Usitumie uandishi wa kihuni. Andika sentensi kama ilivyo, andika neno kama lilivyo kwenye kamusi. Na kama unatumia vifupisho, tumia vile vifupisho ambavyo tayari vimekubalika. Kwa mfano neno kama CCM kwa mfano, au Chadema, au ACT Wazalendo. Hivyo ni vifupisho maalum ambavyo unaweza kuvitumia. Lakini sio unaandika sijui mimi, unaandika MM au unaandika poa, unaandika P. Hapana. Au unaandika thanks, unaandika thanks, au unaandika U, unaandika U. Hapana. Andika maneno vizuri. Tabia hiyo itakusaidia sana kukujengea uwezo wa kujua namna ya kuandika neno, kwa sababu kama hujui kuandika neno itabidi uende ukatafute kamusi ujue namna gani hilo neno linaandikwa. Na ukishajifunza basi inakuwa tayari umeshajua hilo neno linaandikwa vipi, na ndicho kitu muhimu. Kwa hiyo hayo ni masuala mawili na lazima uvizingatie visikutoke akilini mwako. Kwenye KiswaNglish tutakuja kuongea zaidi changamoto ambazo utakutana nazo wakati labda mwalimu wako anakufundisha sijui historia kwa Kiingereza. Sasa kuna masuala mawili ambayo sasa nakwambia ukayafanye. Suala la kwanza ambalo nitataka ulifanye, tafuta namna ya kutengeneza sanaa mbalimbali YouTube. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza YouTube. Unaweza kujifunza kutengeneza maua, unaweza kujifunza kutengeneza kadi, unaweza kujifunza kufuma, unaweza kujifunza kutengeneza mkaa, unaweza kujifunza namna ya kuchukua chupa na kufanyia vitu mbalimbali kama kutengenezea maua na kadhalika. Unaweza kujifunza namna ya kuchukua maboksi na kutengeneza sanaa mbalimbali. Kwa hiyo ninakutuma ukatafute vitu vichache vya kutengeneza. Kwa mfano, unaweza tu kuandika YouTube namna ya kutengeneza maua kwa kutumia makaratasi au boksi au kwa kutumia chupa. Vyote hivyo utapata video kibao. Na kwa sababu pia unajifunza Kiingereza, unaweza pia kutafuta sanaa hizo pia kwa Kiingereza. Utaandika vitu kama how to make cards by using papers au how to make flowers by using photos, na utaona vitu mbalimbali. You will see a lot of things. Unaona mimi ninavyoongea Kiingereza, naongea Kiingereza na naongea Kiswahili, sio nachanganya changanya. Na ukiwa na tabia ya kuongea Kiingereza pale ambapo inatakiwa uongee Kiingereza, labda kwa nia ya kutafsiri. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ninaomba utafute vitabu vizuri vya kusoma. Kuna ambavyo vimetafsiriwa, soma kilichotafsiriwa, soma cha Kiingereza, unajifunza hivyo. Lakini pia kuna vitabu bure kabisa katika Google. Unaweza kutafuta kitabu kizuri. Kuna vitabu kama Harry Potter labda vya story. Story hizo ni Harry Potter kwa mfano ni kitabu ambacho kila mtu anakijua, kasoro watu wachache duniani ambao labda wewe ukifahamu, lakini unaweza kutafuta. Kuna vitabu ambavyo watu wameshasimulia, unaweza kuvisikiliza. Sasa hapo sijazungumzia vitabu vya shule, viko vitabu vingi vya shule pia unaweza kuvisoma, lakini hapo tunazungumzia tu vitabu vya wewe kujiendeleza, vitabu vya wewe kujikuza. Kuna kaka mmoja anaitwa Joel Nanauka, nafikiri mnamfahamu. Huyo kaka anaongea vitu vingi sana vizuri ambavyo kwa kutumia yeye unaweza ukajifunza pia vitu kadhaa wa kadhaa. Tumeshakuwa katika ulimwengu ambao usipokuwa na makocha au watu ambao unaweza kuangalia na kujifunza kitu kutoka kwao, utateseka sana, kwa sababu dunia hii ina mambo. Sasa hivi imekuwa na mambo mpaka wazazi. Sasa hivi kitu cha ajabu ni mpaka wazazi kabisa wameshapoteza dira, kiasi kwamba unaweza kutegemea mzazi labda yeye ndo mfano mzuri wa kutumia mitandao vizuri, lakini yeye ndo kwanza hajielewi katika kutumia mitandao ya kijamii. Sasa siku ya siku wewe kama kijana ujifunze nini kutoka kwake? Unakuwa huna cha kujifunza. Unakuta video alizonazo kwenye simu zao ni utumbo mtupu. Sasa unajifunza nini katika hilo? Kwa hiyo unatakiwa sasa wewe kama kijana uchukue hatua ya kujitetea, hatua ya kujilinda, hatua ya kujijenga. Na nimeshakwambia vitu vichache ambavyo unaweza kuvifanya kwa leo. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini unaanza kimoja, halafu baadaye kingine, halafu kingine, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka unakuwa na vile vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa ajili ya kukamilika. Leo nimeshakwambia vitu ambavyo usivifanye. Ukiacha kuvifanya hivyo vitu, utakuwa tayari umeshapiga hatua moja mbele. Ukiacha kutumia KiswaNglish, utakuwa umeshapiga hatua moja mbele. Ukaacha kutumia lugha ya Kiuni, utakuwa umeshapiga hatua nyingine mbele. Ukaanza kuangalia video za sanaa YouTube na kuanza kutengeneza hizo sanaa, utakuwa umeshapiga hatua nyingine ya tatu mbele. Basi na ukaanza kusoma vitabu vizuri vya kuelimisha, au kama ni vya kuburudisha, ni vile ambavyo vina maadili, utakuwa umeshapiga hatua ya nne mbele. Na hatua ndio zinatufikisha mahali. Hata mtoto anazaliwa, baadaye anatambaa, baadaye anatembea, mpaka anaweza kukimbia kabisa. Hata mimi nilianza kusoma shule ya msingi darasa la kwanza hadi la saba, baadaye nikaendelea na sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, nikaendelea na sekondari ya pili kidato cha tano mpaka cha sita, nikaenda chuo kikuu nikasoma kwa miaka mitatu, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu. Baadaye nikaenda kuchukua digrii ya uzamili nikasoma miaka miwili, halafu nikaendelea na digrii ya uzamivu. Nisingeweza kufika kote huku iwapo ningepuuza labda shule ya msingi au ningepuuza sekondari au ningepuuza daraja fulani.
Lakini kwa sababu nimekuwa mvumilivu kufuata hatua na kuwa mwaminifu katika kutekeleza hatua fulani, basi ndiposa nikafika hapa. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, basi zingatia hayo mawili ambayo hutakiwi kufanya na hayo mawili ambayo nimekuambia uyafanye. Video inayokuja tutazungumza zaidi na kuna mengi mazuri ambayo nitakufundisha, tena zile siri ambazo huzipati mashuleni. Na ndio maana nikakwambia uwepo wako nyumbani unaweza kuwa faida sana. Kwa hiyo kama utazingatia hivyo visiri ambavyo nitakuwa nikikumegea kila wakati, nina imani utafika mbali sana. Kama una swali lolote, unaweza kuacha kama comment hapo chini, au unaweza kutumia mawasiliano ambayo nitaacha kwenye video hii kuwasiliana na mimi. Basi nikutakie kila laheri na tuonane katika video ya tatu kwa ajili yako.